Ukiangalia interval ya ratiba kati ya mechi ya Singida na mechi ya kirafiki hiyo ya Simba na Al Hilal, angekuwa Simba amepangiwa kwenye ratiba ya ndani, angekuwa anapiga piga kelele sasa hivi, nimebananishwa, sina muda wa kupumzika, sina nini, umeelewa?
Yeah.
Lakini anajichomekea mechi mwenyewe, sijui ndo amekata tamaa ya ubingwa, maana you never know. Unajiletea mechi ya kimataifa ya kirafiki wakati unapaswa kuwekeza nguvu kwenye mechi ya ligi. Partnership, mahusiano hayo na La Liga. Tumewahi kusikia kuna kipindi katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wilfred Kidao aliwahi kwenda Dubai, wakasema kuna makubaliano ambayo tumeingia.
Dubai, yes.
Mimi nadhani ni mahusiano ya kawaida, lakini sisi tunasema ni mashirikiano. Mashirikiano ni partnership. Partnership sio wewe kupokea tu, na wewe pia kutoa. Yaani tukisema tunatafuta shilingi 100 kwenye partnership, wewe unaweka 30, mpo anaweka 40, mimi naweka 30, hiyo ndio partnership.
Yes, umeipata.
Kwa hiyo hiki ambacho kinatokea kwa sasa, Al Hilal angeweza kufanya na Yanga, angeweza kufanya na Azam, kama ambavyo huwa tunaona pre-season iliyopita Simba na Azam walikwenda Misri ili timu kuweza kutoka kwenye nchi moja kwenda nchi ya pili kwenda kucheza mechi kama ambavyo Al Hilal wamekuja. CAF wanapewa taarifa, shirikisho la soka Sudani linawasiliana na shirikisho la hapa, kwa hiyo wana uwezo wa kuja bila hata contact Simba, wakafly wenyewe wakaja hapa, kwa sababu mashirikisho yanazungumza. Shirikisho akawasaidia kupata uwanja wa mazoezi, wamebuku hoteli yao na wakafanya kila kitu. So to me hii ni diplomasia tu ya mchezo wa mpira wa miguu ambayo inapatikana kokote. Simba ametoka Dubai, amesafiri mwenyewe kaenda kutengeneza hotel, kafanya connection, kapata mechi zake za kirafiki, taarifa zimetolewa, amecheza hiyo michezo ya kirafiki. Kwa hiyo ipo duniani kote, yani Al Hilal kuja kuweka kambi Tanzania ni swala la kawaida kabisa ambalo lingeweza kutokea mahali popote, wangeweza kwenda nchi yoyote na wangeweza kukaa kwenye mazingira tu ambayo wanakaa hapa.
Sasa swali hapa kubwa linakuja Mpwa, wangesema tu kwamba tume
Naam.
Kwa kinachoendelea, rais wa heshima wa Simba amewahi kwenda Juventus,
Yeah, nakumbuka.
ndio.
akaenda akapiga picha na mambo mazuri yanakuja. Yaani Juventus ambako hata mimi naenda naweza nikapiga picha pale nikawaambia, jamani, ndugu zangu wa Kitayosce Tabora, tumeingia partnership sasa na Juventus na wanakuja kuwekeza hapa.
Eh, eh,
Bahati mbaya nyingine, unaona ishu kama ya rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji Mo amewahi kuzungumza kwamba wameingia hiyo partnership, mahusiano na DC United
yes.
DC United, yes.
na kwamba watu wataenda pre-season Marekani.
Marekani
So kwa mtu ambaye anatoka Kaliua akisikia timu yake pendwa inakwenda Marekani anaona kama anaenda mbinguni, wakati ni sehemu tu pa kawaida ambako timu inapaswa kufanya process za kawaida.
Eh, Marekani, yes. Inapiga hatua.
Wanaweza kuandaa visa, kwenda kuomba visa ubalozi, wanaweza kubuku their hotel flights, wakalipia viwanja ambapo wanakwenda kutrain na siku ambazo wanataka kwenda kukaa kule, na wakaenda bila kuleta kitu chochote kile, wanaweza kwenda wenyewe
Yes.
wenyewe kama ambavyo, yes, ndio
kama ambavyo wamekwenda Dubai, kama ambavyo wamewahi kwenda South Africa mara nyingi, wamewahi kwenda Zanzibar, they can go. Lakini issue nyingine, wewe unataka kwenda Marekani kwa sababu lazima kuwe kuna sababu. Yaani unataka kwenda Marekani ukapata kitu gani?
Ndio.
Wameshirikiana na DC United, wanaenda kuweka kambi kule ya maandalizi, so watacheza michezo mbalimbali.
Ni kwa sababu unasikia Arsenal na Manchester United wanakwenda pre-season Marekani na wewe unataka kwenda. Unajua unachoenda kukifanya kule Arsenal na Manchester wanapokwenda pre-season?
Yes.
Wale wanakwenda kutanua masoko kule.
Yes, wana ukubwa wao. Sawa.
Soko la Simba na Yanga liko Tanzania.
Mm.
Wakijitahidi sana, nilidhani wanapaswa kutanua East Africa.
East Africa, yeah.
Kenya ni majirani zetu hapo, wanaongea Kiswahili. Tuna wachezaji wengi kutoka Kenya na Uganda wamewahi kucheza Tanzania. Uganda hapo tuna wachezaji wengi wamecheza Simba na Yanga.
Yes. Sasa hivi Burundi.
Kwa hiyo haya ni masoko yetu ya karibu. Ukienda Rwanda kuna kina Haruna kule na wachezaji wengine wengi. Nilidhani kama tunataka kutanua biashara yetu tungeanza kwa hawa majirani, kwa sababu ndiko soko letu liliko.
Tungeanza East Africa.
Ukitoka hapa unakwenda Marekani, so what? Kwa hiyo tunafuata kule facilities. Facilities zipo, zinapatikana sehemu nyingi tu ambazo ziko karibu.
Zipo.
So wenzetu hawaendi kwa bahati mbaya. Kuna mechi moja imechezwa ya kirafiki, kuna kombe pale limewekwa Falme za Kiarabu juzi hapa ya
Ndio.
Yes.
PSG na Al
Na
Yes.
Nassr
Riyadh All Stars.
Nasi ya
Riyadh. Unadhani ile ni mechi ya bahati mbaya?
Hapana.
Ile ni biashara inakwenda kufanyika.
mpango mpango mzuri.
Simba na mechi anakuja kucheza dhidi ya
Al Hilal au kwenye klabu bingwa.
sorry, Hapa ndani domestically
Yeah.
Okay.
anacheza dhidi ya Dodoma Jiji, not Singida Big Stars.
Dodoma Jiji. Dodoma Jiji kashamaliza big, yes.
Unaelewa? Singida wamechangamka. Ukiangalia interval ya ratiba kati ya mechi ya Singida na mechi ya kirafiki hiyo ya Simba na Al Hilal, angekuwa Simba amepangiwa kwenye ratiba ya ndani, angekuwa anapiga piga kelele sasa hivi. Nimebananishwa, sina muda wa kupumzika, sina nini, umeelewa?
Yeah.
Lakini anajichomekea mechi mwenyewe. Sijui ndo amekata tamaa ya ubingwa. Maana you never know. Unajiletea mechi ya kimataifa ya kirafiki wakati unapaswa kuwekeza nguvu kwenye mechi ya ligi kwenda kupambana.
Sasa Oscar, hapo hapo, kwani hukushangaa wakati wanaenda kuweka kambi Dubai wakati bado ligi inaendelea, wakalazimika mpaka bodi ya ligi kuwasogezea mbele ratiba yao?
That doesn't make sense. Hata trip ambao walifanya kwenda Misri.
Ndio.
And I said here kwamba Simba amekwenda Misri, sababu ni nini ya kwenda Misri? Kwa sababu pre-season unakwenda kutafuta nini? Yaani kwa nini ameenda Misri? Siku za nyuma mechi ya Simba na Yanga, Fatma na Mpwa, mtakuwa mnakumbuka, timu zetu zilikuwa zinakimbia mji.
Yes. Eh,
Wanakwenda Zanzibar,
Zanzibar huko sijui na nini, walikuwa wanakutana muda
Zanzibar, Bagamoyo,
wanakwenda Bagamoyo huko kwa babu, Morogoro wanaenda
mwingine Zanzibar, Morogoro huko.
Morogoro.
kujichimbia huko kwenye mashamba ya mpunga. Okay, nini ulikuwa unafuata kule? Kwa sababu safari hizi zinachosha pia watu.
Naam, naam.
Sasa uko katikati ya msimu, una mechi ya ligi ipo, unataka mechi ya kirafiki ya kimataifa. Probably mechi ya ligi ambayo ni ya ushindani inaweza ikawa na nguvu kubwa kuliko mechi ya kirafiki ya kimataifa ambayo unaicheza, na hasa kwa timu kama Al Hilal.
Ya kimataifa ya.